Sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo. Hili kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari. Part 1 kwa sheria ya sheria hii ni bandari za mwambao wa bahari. Bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar. Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba, Mkoani pamoja na Wete. Hizi ni bandari za bahari. Mkataba huu unaenda vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote za kinachoitwa inland waterways, bandari za maziwa makuu katika nchi yetu. Ziko hapa. Major ports katika maziwa yetu ambayo serikali haitaweza kusogeza hata tofali moja bila kibali cha Dubai. Mwanza Kusini, Mwanza South, Mwanza North, Bukoba, Kemondo Bay, Bukoba huko Kagera, Nansio Ukerewe, Musoma, Kigoma, Kasanga, Itungi, Manda huku ni kule Lake Nyasa, Liuli na Mbamba Bay. Kama vile haitoshi, ziko bandari nyingine ndogo ndogo, make zote hizo ziko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania na ziko kwenye sheria, na mkataba huu unahusu vyote hivi, tunavisarenda. Shirati, Kinesi, Maisome, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Muharamba, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Tongwe, Kirando, Talia, Kapela Msenga. Naona niokoe muda. Ndugu zangu waandishi wa habari, Chadema tumesema kama chama kikuu cha upinzani tunakwenda kuonana na wananchi. Tukimaliza kanda ya Ziwa tutakwenda kanda ya Nyasa, kwa sababu nao wanaguswa kwenye Lake Nyasa. Itoshe kusema mwambao wote wa pwani tutaugusa, tutaligusa taifa zima. Namalizia kwa kusema wajibu hoja wote wa serikali hawatuambii mambo ya kitafiti. Wanakazana kutuambia Dubai Port World ni kampuni kubwa, hakuna anayekataa. Kwamba ni kampuni tajiri, hakuna anayekataa. Hoja yetu Chadema na Watanzania wote wanaopiga kelele sio Dubai. Dubai amekuta dodo, afanyeje? Wawekezaji wa nchi za nje wakitukuta Watanzania tumelala, wanapita na sisi kimoja. Uongo jamani? Tatizo sio Dubai, wala tusikae tunawahukumu Dubai. Dubai wamekutana na mtu ambaye anakubali kila kitu, yeye ndo alaumiwe.
Sisi tunawalaumu viongozi wetu waliotuingiza Dubai. Wao wanafanya biashara na dunia nzima, lakini hoja yetu sio ukubwa wa Dubai. Hoja yetu ni mkataba gani mmeingia na hawa watu wa Dubai. Dubai ni taifa kubwa, lina uchumi mkubwa, lina uwezo mkubwa, hatukatai. Lakini Dubai mmeingia mkataba nao wa namna gani? Sio tu kwamba unatunyima sisi, lakini unatudhalilisha sisi kama taifa. Naunga mkono na rejea uwekezaji wowote ambao una utafiti, una uwazi, una tija kwa wote, kwa mwekezaji na kwetu sisi, ambao hauharibu uchumi wetu, unapandisha uchumi wetu, ambao hauhatarishi usalama wetu, hautunyimi hadhi yetu kama nchi yenye sovereign state, ambao ni sovereign state. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari. Haya mengine naomba ruhusa niyapakue wiki inayokuja, ili tumeze kwanza kidogo kidogo na wananchi watafakari. Tunawaomba kanda ya Ziwa wajiandae kutupokea, na viongozi wetu wengine tayari wameshatangulia kanda ya Ziwa. Kule ndiko tunakokwenda kuonyesha sisi ni chama gani. Na tunaomba wote ambao wamekwazika na udhalili huu tuliofanywa na Chama cha Mapinduzi waone aibu kubeba kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wale Watanzania wote waliokwazika, na waomba tunapokuja Kagera, Geita na Mwanza, tutakusanya kadi na vifaa vyote vya CCM kwa wale waliokasirika na udhalili huu. Onyesheni kwa vitendo kwamba mmechukia kilichofanywa na serikali. Asanteni sana. Notebook. Of course.
Chama. Karibuni. Asia, karibu.
Asante. Mimi naitwa Asia Gamba, natokea Mwanzo TV. Katika makubaliano ya kamati kuu kuhusu mkataba huu, moja ya hoja ni kwamba mlisema kwamba, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, mmesema kwamba mtachukua hatua iwapo serikali haitawajibika katika mkataba huo. Sasa swali langu ni kwamba ni hatua gani ambazo mtazichukua? Tunataka mtuweke wazi kwamba ni hatua gani. Tunakumbuka kuna maandamano yalifanywa na vijana, lakini maandamano yale yaliishia patupu. Sasa je, ni hatua gani tofauti na maandamano labda?